Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi, kama ambavyo nimekuambia kwamba Mange Kimambi bwana ameweza kumvaa Juma Lokole baada ya Juma Lokole bwana kuwa ameposti voice ya kwake Anjella. Unaona bwana, voice ya kwake Anjella ambayo iliweza kupostiwa na Mange Kimambi kwenye app yake huko. So Juma Lokole bwana Mange Kimambi ambavyo anadai ni kwamba Juma Lokole amemuibia content yake ambayo bwana aliposti huko kwenye app miezi 6 iliyopita. Kwa hiyo sijui ni miezi ni kuanzia mwezi wa 6 au miezi 6. Nitakuja niwasomee by the way. Tutaona kitu gani ambacho Mange Kimambi ameweza kukizungumza. Lakini kwenye ile voice ya Anjella bwana alikuwa akidai kwamba pale kwa Konde Gang hali ni mbaya sana. Wasanii walioko pale ni shida, yani hamna pesa, njaa ni kali, hamna kabisa uafadhali. Anadai kwamba kama Diamond Platnumz angeamua kusema kwamba mimi bwana huyu jamaa nataka nimuoneshe umwamba, basi angeondoka na wasanii wote wa pale Konde Gang, kwa sababu pale bwana maisha ni magumu sana. Maisha ni magumu, hakuna pesa. Anjella anasema kwamba jamaa pesa anayo Harmonize, lakini pesa zake anathamini sana mademu kuliko kuwekeza kwa wasanii wake. Anadai kwamba demu anaweza akaja pale, demu yoyote yule, hata kama sio demu wake, sehemu ya kwenda kwa 5,000 akampa nauli 50,000. Umenipata vizuri, kutafuta zile sifa, alafu anaanza kuwauliza wenzake, huyu demu atashangaa. Unaona bwana. Lakini pia Anjella anasema hata Ibra pia na yeye alikuwa na mpango wa kuondoka pale Konde Gang. Unaona bwana, na akawa anasema pia kwamba hata pia sababu ya Kajala Masanja kuondoka ni kwa sababu ya Sofia Meloa, kwamba bwana yeye ndo alikuwa chanzo cha kuvunja yale mahusiano, kwamba Harmonize alipita na yule binti, alafu yule binti bwana siku moja yuko na mashoga zake akawaambia kwamba bwana mimi Harmonize afurukuti yuko mikononi mwangu. So akawa amemlukia, amempigia simu, Harmonize akaanza kujiachia kwa kujua kwamba labda Sofia yuko peke yake, lakini kumbe yuko na mashoga zake. Mashoga zake waliposikia hivyo wakapeleka taarifa kwa bi mkubwa Kajala Masanja. So voice ndio ilikuwa kama hivyo. Kwa wale ambao jamani hawajasikia, mnaweza mkashuka hapo kwenye content ambayo nimetoka kuwapatia, mkaweza kuona voice ambavyo ilikuwa Anjella alivyokuwa akizungumza, lakini kwa kifupi ndio hivyo alichokisema. Sasa Mange Kimambi bwana hapa amekuja na kulalamika, amekuja na kumlalamikia Juma Lokole kwamba amemuibia content yake na akamwambia kwamba sija kashangaa kuona hiyo akaunti yako, akaunti ya Juma Lokole ya udaku inapotea katika mazingira ya kutatanisha. Asijifikirie kabisa, kwa sababu anadai yeye kwa mtu ambaye anaiba content zake, manake hicho ndio kipigo ambacho atakutana nacho. Amemposti Juma Lokole Mange Kimambi na kusema kwamba hivi wewe choko, unaposti hiyo voice note, anasema ya Anjella, unajua mimi nililipia kiasi gani? Unajipostia tu content zangu, unajikuta tu pumbavu hivi. Hiyo voice note nimeposti kwenye app miezi kama 6 sasa. Anasema kwamba wewe umeiba, unaposti leo Insta azifu ni habari mpya. Anasema huyo mshenzi, kuna mshenzi mmoja wa TikTok anapostigi content zangu, then ninyi mnazisambaza, muache. Anasema kwamba niko na shughulikia hilo jambo, huyu jamaa wa TikTok suni kiakaunti chake kitapotea hewani na mwenyewe pia jasho litamtoka. Anasema kwamba ni vile tu huwa hawajagi kuhadithia kinachowapataga. Anasema kwamba na wanaojifanya kuiba content zangu jamani na kuleta mitandaoni jamani, waga wanapotea kimya kimya. Anasema I wish wangekuwa wanawahadithia ili wengine pia mjifunze. Unaona bwana, anasema kwamba Juma Lokole utaregret sana ukimaliza huu mwaka na akaunti haijafungiwa sijui. Anasema wewe endelea tu kuwashwa na content zangu. Yakaja akasema kwamba mimi ndo nilishangaa sana voice tuishaisikia sana kwenye app. Anasema Juma Lokole amekuja na kuipost leo kama habari mpya.
Yakaja akasema choko ndo nini tena jamani? Watu waliulizana kwamba choko ndo nini tena, ndo nini tena jamani. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba chezea jamani, huyu ameandika matusi. Huyu anasema kwamba Mange, nina swali. Anasema kwamba vipi kama na yeye katumiwa? Anasema kwamba wewe umeumizwa, kwamba wewe umeuziwa lakini yeye katumiwa bure. Anasema kwamba vipi kama ametumiwa tu na Anjella. Akaja akasema kwamba we naye hebu kaa kimya, hiyo ni interview tulimfanyia sisi wenyewe. Akaja akasema pia kwamba anasema choko ndo nini jamani? Anasema kuna sehemu umetuacha hapo. Yakaja akasema kwamba nusu nipate usingizi. Anasema kwamba nikawa najiuliza mbona leo usingizi hauji, kumbe kuna kitu kilikuwa kinataka kinipite. Anasema kwamba jamani mnaolala mna raha gani? Yakaja akasema pia kwamba jamani leo haijipa tamo, kwa sababu kwamba mbona Juma hapo anatia huruma. Yakaja akasema kwamba kwa mafaili yake hauna kwani mafaili yake huna ili uyabwage. Mange Kimambi umeshindwa kabisa na huyo Juma Lokole kupata mafaili yake. Anasema kwamba hebu bwaga mafaili yake bwana hapa tuweze kuyajua. Yakaja akasema uso kama meza ya kuchezea kamari. Anasema Tausi Mburukenge. Jamani. Yakaja akasema kwamba leo shetani wa umbea akakabidhiwa kiti, huku buza watu wanasutana tu. Siku ya leo iwekewe mduara katika kalenda. Yakaja akasema picha ya Juma Lokole imenichekesha jamani. Anasema kwamba kama anasikia kuna kijambo. Anasema kwamba kwa dada wa taifa. Yakaja akasema Insta leo ni bandika bandua. Mwingine hapa akaja akasema kwamba vita ni vita mura. Anasema kwamba Juma kayakanyaga, hatupoi hatuchundi. Anasema kwamba njoo ujibu mashambulizi Juma Lokole. Umeshika kwamba umemshika simba mkia. Unajua kabisa mpale na hela yake, utu na ushoga wanawekaga pembeni. Anasema kwamba umejitwika mabomu kama Alishababu. Haya,